Ndugu mwananchi, njia sahihi ya matumizi ya jiko la gesi pindi unapotaka kupika ni lazima uwashe kwa kuchukua kibiriti kwanza. Utakapokiwasha ndipo utafungulia gesi yako. Kwa hiyo gesi itakapotoka, ina maana itakutana na lile joto na gesi itawaka. Lakini pindi unapofungulia kwanza gesi ndipo ukachukua kibiriti na kuwasha, hiyo ni hatari kwa sababu hatuna kipimo cha kupima gesi imesambaa au inatoka kwa kiasi gani. Kwa unapofungulia gesi yako, alafu ndipo utafute kibiriti sehemu kilipo, mpaka unapokuja kuwasha, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kutokea kwa mlipuko hapa, kwa sababu gesi tayari inakuwa imeshasambaa. Kwa njia sahihi ambayo na ni salama kwako kutumia jiko la gesi, ni lazima ufungue uwashe kwanza kibiriti ndipo ufungulie gesi. Kwa gesi yako ikitoka itakutana na lile joto ambalo limeshatengenezwa hapo katika moto wa kibiriti, ndipo gesi yako itakuwa imeshawaka.